Sasa wamepangiwa posho maalum ya kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Tupate taarifa hiyo na Shadrack Miti.
Serikali inapanga kuwaajiri maafisa 1,000 katika usajili wa polisi wa akiba unaoendelea kwa sasa katika maeneo mbalimbali kote nchini. Usajili huo ni kwa mujibu wa mapendekezo ya kamati ya usalama katika kaunti husika.
Kuja kufanya recruitment ya wale KPR wale walikuweko, alafu tuna absorb waende kwa National Police Service. Sheria yao ilipita juzi juzi, ndio nikawa appointed na Inspector General nisimamie hawa, na kazi ya kwanza ni kufanya recruitment all over Kenya.
Ipo mipango kabambe ya kuwapa marupurupu kuwawezesha kujikimu wanapoendelea na jukumu la kudumisha usalama nchini.
Wanalipwa ile kitu tunaitwa stipend allowance wakati mshahara yao inaangaliwa.
Polisi wa akiba wamekuwepo katika maeneo mbalimbali hasa yaliyo na visa vya wizi wa mifugo, uvamizi wa mara kwa mara na makundi haramu. Hivyo mzigo waliotwikwa wa kuongeza nguvu vyombo vya usalama katika maeneo hayo unaonekana wazi. Ndiposa taarifa hiyo imekuja kwa wakati unaofaa.
Sai mwaka 24 kama niko bunduki ya serikali.
Kwa wale wanaotaka kusajiliwa wanahitajika kuzingatia matakwa yaliyowekwa yanayokaribiana na yale ya usajili wa makurutu wa polisi, huku wengi wao wakiwa wanasajiliwa katika maeneo yaliyo na ukosefu wa usalama.
Mpaka we unaishi karibu na area hiyo, kama iko usalama, kama usalama ya pande hiyo sio nzuri, uwe unaishi kwanza huko, wewe ni mkaaji. Jambo la pili, wewe ni mtu hujafanya kosa lolote kisheria hapa Kenya. Jambo la tatu ni wewe hujafikisha ama umepitisha miaka 55.
Willy Lusige, KTN News.